Adui wa mtu
The enemy of a person is his own household.
ni wa nyumbani mwake. Nyumbani mwenu wapi?
Where is your house?
Wewe ni roho, unaishi katika mwili.
You are a spirit living in the body, and the body is your temple.
Mwili ndio nyumba yako. Adui yako yuko nje na nyumba yako.
The enemy is not outside your body.
Kwa adui yuko kwenye mwili wako.
That means the enemy is your body.
Hawajaelewa. Adui wa maisha yako na mahusiano yako na Mungu yuko ndani yako.
The enemy of your life and relationship with God is inside you.
So lazima wa kwanza kumshughulikia
So the first enemy to deal with
ni adui aliyokuwa ndani yako.
is the enemy inside of you.
Sio mwenye nyumba unaolala kule kwenu, sio kule ulikozaliwa, ni ndani yako mwenyewe.
Not the landlord where you not where you are born, inside of yourself.
Kwa nini ndani yako mwenyewe?
Why inside yourself?
Kwa sababu kwenye fahamu zako kunaweza kukamkataa Bwana kutokana na kiwango cha mahitaji ya mwili wako.
Because in your mind, your mind can reject God according to the need of your flesh.
Mwili wako unaweza ukasababisha ukawa mbali na Mungu.
Your flesh can cause you to be from God.
Mwili wako unaweza ukasababisha ukaja kanisani, lakini usiweze kupokea yale ambayo Bwana anataka upokee.
Your body can bring you in church, but make you not to receive what God has allowed to receive.
So lazima uwe na kiwango cha kushughulika na adui yako.
So you must reach a level to deal with your enemy.
Leo unaenda kushughulika na adui yako wa ndani, kwa sababu adui wako wa ndani ndio ana kiwango cha kuzuia uende unapotakiwa kwenda.
Today you are going to deal with your inside enemy. Because the enemy side of you can reject you to go where you're supposed to go.
Maana yake kiwango cha kwanza sio watu ambavyo wanakuona, kwa sababu watu wanavyokuona ni matokeo ya ufahamu wako wa ndani.
Meaning the first level is not the way people see. Because as people see you, it's the result of your inner mind.
Akasema tutawajua kwa matendo yao.
He said you shall know them by their actions.
Hakuna matendo kama kuna kiwango cha fikra ndani yako.
There's no actions without thought.
So chochote unachofikiria kinatoka ndani yako.
So anything you think comes in your mind.
Wakati tunakiona nje, maana yake kimetoka ndani yako.
As it manifests, it comes from you.
Neno la Bwana linasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho.
What fills a person is what comes out.
Hivyo ulivyo ni kiwango cha ndani ulivyo.
The way you are is the way you are inside.
So chochote ukifanya usiseme bahati mbaya.
So anything you do, don't say it's bad luck.